Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa Kusini Pemba imesema itasimama imara katika kusimamia suala la malezi na mmomonyoko wa maadili katika jamii ili kupata kiongozi bora hapo baadaye.
Akizungumza na afisa mdhamini wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, mwenyekiti wa kamati ya malezi na maadili ya jumuiya hiyo Saleh Abdallah pamoja na wajumbe wengine wa kamati hiyo wamesema kutokana na suala la mmomonyoko wa maadili kuota mizizi katika jamii, hivyo kamati hiyo imeamua kupambana na tatizo hilo kwa nguvu zao zote ili kuona suala la malezi bora inasimama katika jamii na mmomonyoko wa maadili unaondoka.
Wazazi tunao na sehemu ya mazingira pia ipo katika kamati hii. Kwa hiyo sisi tunakuomba kwamba tutapita katika maeneo yako ambayo ni maskulini kuzungumza na wanafunzi pia na walimu, kuona huu mmomonyoko wa maadili, kwa sababu tunaona sasa hivi kila siku kukicha tunaona kesi za udhalilishaji zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tutafanya kazi karibu sana na wizara yako, tutafanya kazi sana na jamii zilizoko nje ya wizara yako. Tutafika sehemu zote ambazo tunazoona udhalilishaji bado hatua hazichukuliwi.
Aidha amesema mmomonyoko wa maadili na suala la udhalilishaji mashuleni na katika jamii unahitaji nguvu za ziada katika kukabiliana nalo ili kuweka jamii katika mazingira salama. Na afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba Mohamed Nasr Salim amesema serikali kupitia wizara hiyo ipo mstari wa mbele katika kukabiliana na matendo maovu maskulini ili kujenga jamii bora kwa maslahi ya taifa.
Tuyaendee kwa pamoja, tuyatizame kwa pamoja, lakini kwenye kamati yetu tutachukua yale ambayo kwa wakati huu tunataka tuyashughulikie. Ikiwa ni swala la maadili, mtajua chama kimetuagiza nini. Sisi katika kutekeleza ilani tuna mambo tuliyoamua kuanza nayo. Tuna mengi, elimu ni kitu kikubwa sana, lakini tuna mambo haya tumesema hebu tupambane nayo katika kipindi hichi. Nimeelewa kwamba ni lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais, ndio jukumu letu.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.